Wapenzi, mambo vipi? Karibu katika chaneli yako nzuri ya tiba asilia, na leo nitakuwa na somo nzuri sana. Na kabla sijaendelea na somo langu, nikukumbushe kama ni mgeni katika chaneli hii, hakikisha una subscribe hapo sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele ili unapata mafunzo yangu mengine mbalimbali kuhusiana na tiba. Na leo nitazungumza kwa mazungumzo tofauti na video kama siku nyingine, lakini endapo utanisikiliza vizuri kwa makini kabisa, ni dhahiri utaondoka na kitu ama utajifunza jambo zuri na litakusaidia sana katika maisha yako. Lakini endapo utakuwa unapuuzia mambo madogo madogo hasa katika tiba asilia, ni dhahiri kwamba hauwezi kufanikiwa. Kama unahitaji mambo ya tiba asili, hakikisha kabisa unafuatana nami ili kuweza kujifunza jambo. Na leo nitazungumzia kuhusiana na ndulele ama mtunguja kwa lugha nyingine. Watu wanafahamu kama ndulele, lakini pia linafahamika kama tunguja. Hii ni aina ya mti ambao ama mmea wa asili ambao ni mzuri sana katika mambo ya tiba asilia, kwani unaweza ukasaidia mambo mengi mbalimbali kama maradhi, na maradhi hayo yaweza kawa maradhi ya kawaida ya kihospitali, lakini pia maradhi ya kishirikina ama uchawi. Sasa pia ukiachana na maradhi, unaweza pia ukajitibu mambo mbalimbali kwa ajili ya kuongeza mvuto wako na kadhalika. Na nikianza moja kwa moja na faida ya ndulele ama mtunguja katika kutibu maradhi mbalimbali ya kihospitali, nitaanza na maradhi ya hospitali kama ifuatavyo. Kwa mwenye ngiri, chango la uzazi, lakini pia kwa mwenye ugumba wa muda mrefu, lakini pia kwa uzazi, mambo ya uzazi, lakini pia kwa wale wanaume ambao wana matatizo ya nguvu za kiume, unaweza ukatumia ndulele ama tunguja kama ifuatavyo. Na kabla sijaendelea, nikukumbushe tu kwamba ndulele ama mtunguja umegawanyika katika sehemu tatu ama nne. Kwanza kabisa, ukianza na matunda yake ni tiba, lakini pia maua yake ni tiba, lakini pia majani yake ni tiba na mzizi wake ni tiba. Sasa katika tiba asilia, kila matatizo yanatibika katika mfumo wake. Nikimaanisha katika maua yake yana tiba yake, majani yake yana tiba yake, mizizi yake ina tiba yake, lakini pia matunda yake yana tiba yake. Sasa katika maradhi ya kihospitali tutatumia mizizi ya ndulele ama tunguja. Tukianza na maradhi ya kihospitali, utachukua mizizi ya ndulele ama tunguja, utaichukua kiasi chake, si mingi sana, utaisafisha vizuri, lakini utaiweka katika sufuria, kisha utatia maji, na baada ya kutia maji utaichemsha vizuri kabisa, na baada ya kuichemsha utaiacha ipoe na kuwa kama vuguvugu. Kwa hivyo utakunywa asubuhi kikombe kimoja kidogo cha chai, mchana kikombe kimoja na jioni kikombe kimoja. Kwa wewe ambaye una matatizo ya ngiri, lakini mchango, ugumba, matatizo ya uzazi, na kwa mwanamke ambaye anahitaji kufungua hedhi yake, lakini pia kwa wewe ambaye unahitaji kuzibua mirija ya uzazi, lakini pia kwa mwanaume ambaye hana nguvu za kiume za kutosha, atatumia mizizi kuchemsha na utakunywa asubuhi, mchana, jioni kwa muda wa siku 7. Utaona mabadiliko mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Utafanikiwa. Cha muhimu kuwa na imani na tumia dawa kama nitakavyokuwa naelekeza. Unatumia ni siku 7 ni siku 7. Lakini kuna ambaye atauliza kwamba endapo nitachemsha naweza kuhifadhi dawa hiyo. Unaweza ukahifadhi lakini si zaidi ya siku 2. Endapo utachemsha leo ukahifadhi, utakunywa na kesho pia kama umechemsha nyingi, lakini baada ya hapo unatakiwa kumwaga ama kutupa na kuchukua mizizi mingine na kuchemsha. Lakini pendekezo langu zaidi, kama unaweza kuchemsha kila siku, ukachukua mizizi ya kutosha, ukachukua mizizi kiasi, ukachemsha, ukatumia kwa siku hiyo, kesho ukachemsha tena, ukatumia kwa siku inayofuata, basi itapendeza zaidi kulikoni kuchemsha na kisha kuiacha kwa muda wa siku kadhaa. Itakuwa inapungua nguvu.
Kwa hiyo unaweza ukachemsha kila unapotaka kutumia kwa muda wa siku 7. Lakini jambo lingine, unaweza ukatumia maua ya ndulele ama tunguja kwa wewe mwanamke ambaye hauna mvuto wa mapenzi, haupendwi na wanaume, ama wakikaa na wewe basi hawadumu na wewe kwa muda mrefu, ama wakikaa na wewe hawana malengo ya kutosha ya kuendeleza katika maisha yenu. Ni mwanaume ambaye anakuwa mwongo mwongo juu yako, na si mmoja, wapo wengi. Yaani kwa ujumla niseme hauna mvuto wa mapenzi ama kupendwa, ama unahitaji kuolewa, mwanamke ambaye umekaa muda mrefu hupati mwanaume wa kukuoa. Endapo utatumia maua ya ndulele ama tunguja, utaona umepata nyota ya mvuto wa mapenzi, utapendwa, lakini pia utapata mwanaume ambaye atakuwa na malengo na wewe, kwa sababu utakuwa umejisafisha nuksi, na hayo maua ni mazuri na yanaondoa nuksi. Namna ya kufanya, utatakiwa kuchuma maua 7 ya mtunguja, maua 7 peke yake. Lakini hili utaweza kulifanikisha endapo utapata na dawa nyingine za mvuto wa mapenzi kama dawa ya mpendapenda na mvuto. Na hizi ni rahisi kuzipata kwa sababu utazipata katika maduka dawa za asili popote pale. Ukifika mwambie naomba mpendapenda na mvuto, akikupatia basi utakuja kuchukua maua 7 ya mdulele ama mtunguja, na baada ya hapo utayanika juani. Yakikauka vizuri utayatonga katika kinu na utachanganya pamoja na hizo dawa za mvuto ambazo umekwisha nunua. Kisha utatia manuizi yako kwa imani kwamba natumia dawa hizi kufanya hivi kufanya hivi, alafu utakoga kila siku usiku peke yake kwa muda wa siku 14. Utakuwa unaoga kila siku usiku peke yake kwa muda wa siku 14. Utakuwa na mvuto mzuri wa mapenzi, lakini utaonekana na watu, utaondoa sura ya kutokuonekana, utakuwa na mvuto wa kuvutia watu. Lakini tukija katika upande mwingine wa tiba asilia, unaweza ukatumia pia matunda ya ndulele ama mtunguja ambayo yanakuwa na mfano wa nyanya chungu, ukaweza kuweka katika biashara yako ikawa na mvuto. Jinsi ya kufanya ni kuchukua ndulele ama tunguja, kisha kulitia manuizi na kulichoma katika mkaa asubuhi kabla ya kufungua biashara yako yoyote ile. Utalifukiza katika mkaa ambao umekolea tayari katika biashara yako, lakini utakuwa umetia manuizi tunguja lile ama ndulele ile katika biashara yako. Utafukiza asubuhi na mapema kabla ya kufungua biashara yako. Wewe fukiza tu ndulele ama tunguja kila siku asubuhi kabla ya kufungua biashara yako kwa muda wa siku 3. Hiyo dawa utaitumia kwa muda wa siku 3, itakusaidia wewe biashara yako kufunguka, lakini kuwa na mvuto na kupata wateja wa kutosha. Lakini pia endapo ukachukua ndulele ama tunguja ambayo imewiva na ukaweka katika drawer yako ya pesa pamoja na mkaa, itakusaidia kuondoa tatizo la chuma ulete. Kuna wale watu ambao mnaweka pesa katika biashara yenu lakini zinatoweka kwa ghafla, ama zinakuwa hazina mpangilio mzuri, ama zinakuwa hazieleweki, yani biashara yako pesa zinakuwa hazieleweki. Kwa hiyo utatumia pia kufanya hivyo katika biashara yako na utaona mambo mazuri. Lakini pia kwa ujumla, tukija upande mwingine, majani ya mdulele ama mtunguja ni mazuri sana katika kujifukisha kwa watu ambao mna mashetani na watu ambao mna majini ama watu ambao mna sihiri, uchawi katika mwili. Utajifukisha majani ya ndulele ama mtunguja. Jinsi gani ya kujifukisha? Utachukua majani ya mdulele ama mtunguja, majani kiasi kama cha majani 7 mpaka 14. Yafaa ukitumia majani utumie 7, 14, uongeze tena 7. Yaani kama unahitaji kutumia majani hayo. Kwa hiyo utaweza ukatumia 7, 14, utaongeza pia 7. Na maanisha ukitumia 7 utumie 7. Ukiweka mara 2 ni 14, ukiweka mara 3 unajua mwenyewe. Kwa hiyo utatumia hivyo. Na utayanika juani. Baada ya kukauka, utayasaga vizuri kwa kutumia kinu ama kitu chochote ambacho unaweza kusaga Na baada ya kufanya hivyo utakuwa ukitia katika maji yako ya kukoga, lakini pia kama utapenda unaweza ukafukiza, ukijifukiza ukajifunika na shuka kabisa gubigubi, ukatia kidogo unga wako ule katika mkaa ambao tayari uko tayari, ukajifukiza. Itakusaidia kuondoa mashetani, majini, lakini pia kuondoa uchawi katika mwili na kukupa usingizi mzuri kwa wewe ambaye unaweweseka usingizini na mambo yakawa mazuri kabisa. Kwa hivyo ndivyo utakavyoweza kutumia ndulele ama tunguja katika mambo ya tiba asilia, kuondosha maradhi, mambo ya uchawi na kadhalika. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa vizuri kabisa, na kama utakuwa una swali lolote usisite kuandika hapo chini katika comment, nitakujibu. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe kama bado haujasubscribe, na kukaribisha tena katika mafunzo yangu mengine mazuri. Thank you guys.